Kitengo cha kijeshi cha Hamas kimetangaza kusitisha uachiliwaji wa mateka wa Kiyahudi uliopangwa kufanyika Jumamosi wiki hii, kikidai kuwa Israel haijatekeleza masharti ya makubaliano ya usitishaji mapigano. Katika taarifa yake ya leo, Hamas imesema itaahirisha kuachiliwa kwa mateka watatu wa Israel hadi taarifa nyingine itakapotolewa. Katika kipindi cha wiki tatu zilizopita, uongozi wa upinzani umefuatilia ukiukwaji wa makubaliano uliofanywa na adui na kushindwa kwake kuyaheshimu, imesema taarifa hiyo. Hamas imeshutumu Israel kwa kuwazuia Wapalestina waliokimbia makazi yao kurudi kaskazini mwa Gaza, kuwashambulia raia na kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia katika maeneo yaliyokubaliwa. Kundi hilo limesisitiza kuwa limeheshimu ahadi zake na kwamba uachiliwaji wa mateka utaendelea tu pale Israel itakapotekeleza majukumu yake ya awali. Israel imejibu haraka tangazo la Hamas ikiliita ukiukaji mkubwa wa makubaliano ya usitishaji mapigano. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema tangazo la Hamas la kusitisha uachiliwaji wa mateka wa Kiyahudi ni uvunjaji kamili wa makubaliano ya usitishaji mapigano na mpango wa kuachilia mateka. Nimeagiza jeshi la IDF lijitayarishe kwa hali ya juu kwa tukio lolote linaloweza kutokea Gaza na kulinda jamii za Israel. Hatutoruhusu kurejea katika hali ya Oktoba 7. Uachiliwaji wa mateka uliopangwa Jumamosi ulitarajiwa kuachilia mateka watatu wa Israel waliotekwa wakati wa mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Katika mpangilio huo, Israel nayo ingewaachia wafungwa wa Kipalestina walioko gerezani kama sehemu ya makubaliano ya usitishaji mapigano yaliyoanza mwezi uliopita. Mpaka sasa, katika awamu ya kwanza ya makubaliano, Waisraeli 33 waliopaswa kuachiliwa, 16 tayari wameachiliwa huku 17 wakiwa bado mateka. Israel inadai kuwa kati ya hao 17, 8 wamefariki. Hii inamaanisha kuwa Waisrael 9 bado wanatarajiwa kuachiliwa. Aidha, raia watano wa Thailand wameachiliwa chini ya makubaliano tofauti. Israel ilikuwa imeahidi kuwaachia wafungwa wa Kipalestina wapatao 1900 huku mamia yao wakiwa tayari wameachiwa. Kwa sasa ujumbe wa Israel upo nchini Qatar kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya makubaliano ambayo yanalenga kuachiliwa kwa mateka na wafungwa zaidi. Hata hivyo, bado haijafahamika jinsi tangazo hili jipya la Hamas litakavyoathiri mazungumzo hayo yanayoendelea.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja sasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.